MCHUNGAJI WA SIMBA, mchungaji, umeona neema ambayo mlikuwa mnaitaka transformation. Serikali kupitia baraza lake la michezo BMT limezungumzia hilo. Umeona, umefurahi Simba kutaka kukamilisha masuala mazima ya transformation?
Kwanza limekuwa jambo zuri sana. Na sasa hivi ndio kuipanda Simba ya halisi. Tunakipata klabu ambayo itakuwa inaendeshwa kiuhalisia. Hizi zingine zilikuwa ni mbwembwe tu. Tunakupata uhalisia wa Simba. Maana mpaka mida hii upande wa bodi hautambuliki tena. Yaani upande wa kina Christian Magoli hautambuliki kisheria mpaka mida hii tunapoenda mitamboni. Jana bado kupole rungu na kwamba ingebidi leo aitishe kamati ya utendaji ya upande wa Mangungu and then aanze kuweka mchakato kutafuta wawekezaji wapya. Kwa mpaka mida hii tunaenda mitamboni ni kwamba Simba iko chini ya Mangungu. Sasa hivi mchakato inabidi uanze kuweza kutafuta wawekezaji wengine wapya, ambao wawekezaji wapya ni kuanzia wawili kwenda juu. Kwa hiyo ndio swala ambalo jana limeenda kukamilika. Ni jambo zuri ambalo asilimia 49 itagawanywa kwa watu wengi zaidi, sio mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi kuachwa na timu kubwa kama Simba akawa na power peke yake, hapana. Lazima igawanywe kwa watu tofauti tofauti.
Mchambuzi Hamis Kabwe ametolea mfano masuala hayo, akasema Arsenal iliwahi kuwa na mabosi watatu ikakwama, vilabu kibao akavitaja kuwepo na mabosi watatu vikakwama, na anasema trust ya makampuni kuja kuweka pesa zao ni kwa sababu ya uwepo wa Mo Dewji. Sasa mnapaswa mumshikilie Mo Dewji, unaliona hilo?
Sio kweli watu wanakuja kuweka pesa kwa sababu ya wanachama wa Simba. Wingi wa wanachama wa Simba ndio maana watu wanashawishiwa kwenda kuweka pesa. Hawaki hela kwa sababu yake yeye. Ndio maana yeye amekuwa na Singida, amekuwa na Africa Lion, mbona haikuiendeleza? Si klabu ile. Lakini alifuata nini? Alifuata wanachama. Hata hao unaowaona wanafuata nini? Wanafuata wanachama. Bila wanachama wa Simba hakuna Simba. Kwa hiyo wingi wa wanachama wa Simba ndio matajiri wanaifuata, sio mtu. Na hiyo kitu ndio kila siku naipigia kelele. Simba sio ya mtu mmoja. Simba ni ya watu wengi, wanachama wa Simba ndio wana maamuzi. Isionekane mtu mmoja ndio anakuwa na power peke yake, hapana, hii ni timu ya wanachama. Sio, unanielewa mpaka hapo? Ndio maana sisi tukapewa 51 au 49 wagawane. Na ndio mfumo ulikuwepo hao watatu. Hata kabla ya hii ilitakiwa wawe watatu na kuendelea, lakini ilikuwa mtu mmoja tu. Ni kitu ambacho kwa tunatufelisha sisi. Umeelewa? Lakini sasa hivi tunashukuru, ashukuriwe Mungu, timu imeenda kwa wenyewe. Timu inaenda kwa wenyewe wenye Simba yao. Ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi.
Mohamed Dewji kwenye hao mabosi wawili na kuendelea akitaka kuwepo sasa, mchungaji, nyie mnampokea kwa sababu amewatoa mbali kabla ya hii transformation ambayo mlikuwa mnaitaka.
Na hakuna mtu anayemchukia Mo. Na hakuna mtu anayetaka Mo aondoke. Lakini ifuate sheria na katiba kwamba inatakiwa watu wangapi. Sio kama tunamchukia aondoke. Hapana, hatumchukii si Mo aondoke ndani ya Simba. Sisi tumetoka naye mbali. Ni kwamba sheria inasemeje kwamba wawepo kuanzia wawili kwenda juu. Sasa yeye kwa peke yake lazima sheria ifuatwe. Ndio hicho tu. Na hakuna mtu anayemchungia Mo, ila tunafuata taratibu na sheria na kanuni zetu tulizojiwekea klabu zinasemeje. Ndio hicho tunachosema sisi. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba sisi tunamchukia Mo. Mo utamchukia kwa lipi? Mo katufanyia makubwa ndani ya Simba, lakini sheria lazima ifuate mkondo wake. Umeelewa? Ndio hicho ambacho tunakisema sisi. Sasa kuna watu wengine tukisema hivi wanasema watu tutamkataa Mo. Mo utamkataeje kwenye ndani ya Simba? Kwa sababu sisi kabla hapo hatukuwa hivi. Yeye akatufisha tu hivi. Ili twende mbali zaidi inabidi waongezeke wawekezaji. Yaani twende mbali zaidi hapo tulipo. Yeye anaweza kuambia bwana mimi naweza kutoa bilioni 20. Mwingine akamwambia anatoa bilioni 20. Mwingine akatoa bilioni 20, inakuwa 60 hizo. Lakini akiwa peke yake sasa kwamba bilioni 20 tu. Kwa hiyo lazima tuwe na watu wengine ambao watatuendeleza gurudumu. Kwamba hapo tulipofikia mchakato lazima uendelee. Baadaye katiba itakuja huko miaka mingine inayokuja. Watu watakuja kugundua kwamba watatu hawatoshi. Wawe zaidi ya watatu, wawe 10 au wawe 20. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda hao wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mchakato uliofanyika hasa heshima na heshima kubwa na kupongezi ziende kwa Makonda. Makonda kafanya kazi kubwa sana. Tena kwa muda mfupi. Yaani kaja dakika mfupi na kazi kubwa imefanyika. Alichokifanya hiki ni kikubwa zaidi kwa sababu kimewatuliza hata wana Simba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka na Mangungu na muamini Mangungu atafanya kazi kubwa. And then baada hapo ataondoka Simba. Baada ya kumaliza Simba ataondoka, atakuja mtu mwingine. Lakini mchakato huu ufanyeje? Ukamilike. Na katika wale watatu Mo atakuwepo. Sio kwamba atakuwepo, atakuwepo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakiona ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Tukiachilia hilo la transformation ni dabi, unaiona timu yako inakwenda kuwa bora mbele ya Young Africans ambayo mara kadhaa mmekuwa wanyonge kwake, na maneno yalikuwa kwa Murtaza Mangungu.
Hii unyonge
Hata wewe kabla ya leo, kabla ya jana ulikuwa unamzungumza Murtaza Mangungu kama ndo anasababisha Simba iwe vile, au nikuonyeshe video zako mchungaji?
ni kutojua. Kuna vitu nafikia hatua kutojua. Kuna mambo yanaenda baadaye kutojua.
Ukija kujua unajua ukweli uko wapi. Si umeelewa? Mwisho wa siku tunakuja kujua kwamba ukweli uko wapi. Si kama wewe unayoona yanayoendelea. Kama sisi tungekuwa waongo au kitu ambacho mchungaji alizungumza uongo, haya yote yasingekuwepo. Leo unaona jana msajili anamkabidhi nini? Katiba. Mwenyekiti wa nini? Wa Simba. Aifanyie nini? Aifanyie mchakato. Maana yake kisheria mpaka sasa hivi hakuna mwekezaji mpaka mida hii kisheria. Na bodi mpaka kisheria hawana sauti kuitetemea Simba. Yaani bodi unayoiona hii ya Simba haina sauti kwa hali ya jana iliyotokea. Automatically haipo. Kwa sababu kuna mchakato unaenda kufanyika upya, waje watu wapya. Wewe umenisoma mpaka hapo? Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mangungu kashinda. Mpaka sasa hivi Mangungu angetaka kafanikiwa. Sasa tutakataa nini? Tulichokuwa akisema si ndio hiki mnakiona? Kile ambacho tulikuwa tunakisemea sisi ndio hiki mnakiona leo ambacho kinafanyika. Kwa hiyo sisi hatukukurupuka, tulifanya utafiti wa kina, upembuzi wa kina, ndio haya matokeo kayaona yanayofanyika sasa hivi. Sisi hatukukurupuka. Tukikurupuka yasingetokea. Umeona hao wengine waliokurupuka wanapata aibu sasa hivi na hiki kinachoendelea. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haya yaliyofanyika, kwanza Makonda kafanya kazi kubwa, msajili kafanya kazi yake, mwenyekiti wa Simba kakabidhiwa kila kitu. Sasa hivi Simba iko chini ya Murtaza Mangungu.
Kwa hiyo hata ikitokea dabi mmefungwa, sasa ni lawama kwa wanachama chini ya mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu.
Kwanza hao watu hawajui Simba ikifungwa ifungwe kwa ajili ya mtu. Simba mnafungwa wote. Aibu apate mtu mmoja, mnafungwa wote. Sasa watu kusema amefungwa Mangungu wanakosea. Hata yeye kafungwa huyo ambaye anasema maana ni mwana Simba. Labda wewe sio mwana Simba. Simba ikifungwa tunafungwa wote. Simba ikishinda tunashinda wote. Tukivuka tunavuka pamoja, tukishindwa tunashindwa wote. Simba sio ya mtu. Yeah.
Unaiona nafasi yenu mbele ya Yanga ambaye mmepoteza mara 6?
Wachezaji angalia wapi waliosajiliwa Simba ni wachezaji wa klabu. Na leo unapata vitu adimu leo. Wachezaji hao waliosajiliwa na klabu ya Simba.
Sio mtu mmoja.
Sio mtu mmoja, umenielewa? Uone wanavyovuja jasho. Uone mabadiliko ambayo unaona ndani ya Simba. Mpaka watu wanaulizana wanakuambia Simba ndio hii au nyingine. Wanakuambia ndio hii. Hao akina Innocent, akina Guyo, akina Ura, kila mechi wanafunga. Ni Simba hii unayoiona. Chama ni mpya. Na bado watasaletwa wengine kwa ajili ya klabu ya Simba. Simba itakuwa kama unavyoona Yanga, wachezaji wote ni wa klabu ya Simba.
Mchungaji unabadilikaga wewe.
Kwa nini?
Hui hivyo.
Nakuelewa, unakwambia kweli. Baada ya hapo utakuja kugundua hawa wachezaji waliosajiliwa ndani ya Simba wote ni wa klabu hii moja. Tofauti ya zamani, huyu ana wa kwake, huyu ana wa kwake, huyu ana wa kwake. Ndio kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Na mimi ahadi nayo kupa mimi, ondoka nayo hiyo. Yanga tarehe 1 anakufa. Za kutosha, utakuja kuniambia za kutosha.
Asipokufa.
Nisikilize mimi ninachokuambia, anakufa za kutosha. Mimi sijawahi kukuambia maneno ya kuahidi kiasi hiki. Yanga anakufa tarehe 1 za kutosha na Mimi najua kinachoendelea.
Kipi kinakupa jeuri?
Aina wachezaji ambao Simba ambao wamekuja nao ni wa tofauti kabisa. Wao uone sasa hivi Simba anaenda uwanjani, wana Simba wanatoka wanafurahi. Umeona lini? Pili, tokea matatizo yatokea, umewahi kumsikia mtu anamlaumu kocha wa Simba? Steve. Mpira unaonekana, watu wanapiga pasi, watu wanafika golini, watu wanafunga magoli, watu wana score. Simba utaikataa vipi? Huyo Innocent unaweza kusema labda anatoka Ulaya. Huyo Oura anafunga ligi, anafunga mechi ya kimataifa. Guye, Chama pale katikati, Mwalimu ndio beki Yanga anaweza kuwazuia haya. Wale wakina nani wale wakina nani haya?
Mwamnyeto.
Wakina Mwamnyeto, nguvu hawawezi, hana uwezo huo. Uwe na moyo wa ziada kwa sababu yule Guye ana tabia anatokea pembeni anaingia nazo ndani. Alafu huyu Innocent anapiga mbali, Chama analainisha katikati. Mwalimu kaenda hivi anaulazimisha anarudi ndani. Alafu ndio useme, alafu striker wa kina nani hao? Huyu jamaa anamfundisha na Molinga. Depo, sio kina Molinga.
Depo ni Molinga.
Molinga mtupu.
Mchungaji nakusikitikia.
Huyu jamaa mwingine nani mkimbiaji tu anakimbia huyu.
Allan Okello.
Sasa Okello tumtoke huyo, tushamtoka kwenye mahesabu. Pale wamekula hasara. Huyu nani huyu wa siku nyingi huyu? Prince, mwana mfalme. Nafasi 20 zote anakosa. Hata umwache na goli afunge.
A few moment later mtu.
Sasa sikio tutapiga kura, anaanza nani kipa wa Simba? Wa Niger? Sijui wa wapi, watu wa national team. Leo tunaambiwa nani aanze siku hiyo. Simba safari kuna raha. Yaani sasa hivi tunakwenda kuna raha zaidi ndani ya Simba Sports Club. Sikiza maneno nakwambia mimi. Sasa hivi ndo Simba imerudi kwa wenyewe. Sasa hivi Simba hii utaishangaa mambo atakayofanya kwa sababu imerudi kwa wenyewe, Simba wenyewe. Ndio kitu wanapigania na tumefanikiwa. Wewe niliona siku ile nazungumza kuona huyu jamaa mweu. Mimi sio mweu. Nifanye utafiti kwamba Simba tunafeli wapi. Kumbe Simba ilibidi irudi kwa wenyewe na Simba sasa inarudi kwa wenyewe. Ndio kitu ambacho nakiona sasa hivi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo bwana, Mungu aendelee kuibariki Simba. Tarehe 1 Mungu atusaidie tushinde, tufungue mara 7. Maana tukifunga mara 7 itakuwa ni aibu sio ya nchi, ni aibu ya dunia. Kama alistahili mtu fulani akatwe kidole ili Simba ishinde, atakatwa kidole Simba ishinde. Safari hii. Hata tukisema Mandala safari tumkate mguu. Umeona, ili timu ishinde, tutafyeka mguu wa kulia wa kushoto. Ili timu ifanyeje? Ishinde Simba. Safari ni kwa vyovyote Simba lazima ashinde. Goli hata kama la mkono Simba lazima ashinde.
Wewe mara saba utazungumza nini tena? Mara ya saba. Kwa sababu atakuhesabia. Alafu mbaya zaidi anapelekwa Zanzibar. Kwa hiyo bwana, hili tukio la tarehe 1 si la kitoto, tumelipanga hivyo. Simba lazima ashinde kwa vyovyote vile. Kwa kuanzia tunaanza na mimi na mchungaji mimi mwenyewe.
Basi mchungaji, shukrani.
Mungu awabariki sana.
Mandala.